Kati habari za kuonekana nyati mwenye rangi tofauti na nyati wengine katika hifadhi ya taifa ya Tarangire kwa maana ya rangi nyeupe hivi zikiendelea kugonga vichwa vya habari ndani na nje katika ardhi ya Tanzania, hususan katika mitandao ya kijamii. EATV saa moja inafika katika taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, na huyu hapa ni Dr. Robert Fyumagwa. Yeye ni mstaafu, lakini taaluma ya wanyamapori bado haijastaafu. Kuonekana kwa nyati huyu ambaye ana rangi tofauti na nyati wengine kwa maana ya nyeupe nyeupe hivi, pengine sayansi yake ikoje?
Nyati huyu ambaye ameonekana hifadhi ya Tarangire, ambaye anaonekana ni wa tofauti kwa sababu anaonekana mweupe kwenye kundi la nyati weusi, inasababishwa na vinasaba. Yaani yeye anakuwa na upungufu wa rangi fulani ambayo inasababisha weusi kama ule wa nyati. Kwa hiyo anakuwa na rangi nyeupe. Kama vile ilivyo kwa binadamu, tutaona kuna albino wanakuwa wanapungukiwa na hiyo rangi ambayo inaitwa melanin.
Kuna albinism kwa mfano, ile hali ya ualbino, nayo ni masuala ambayo yanahusiana na jini. Kwa hiyo swala hili ni swala la kawaida, ila sasa linaweza lisijitokeze mara kwa mara, na kwa maana hiyo pale linapojitokeza watu wanadhani kwamba ni jambo ambalo ni jipya. Kwa mfano, katika hifadhi ya Katavi kuna twiga ambaye ni mweupe. Kweli jambo lipo, na ukipanda hata mlima Kilimanjaro unaweza kushangaa kuona na wanyama wengine ambao ngozi yao inabadilika kadri wanavyopanda urefu wa kwenda juu. Kwa hiyo ni jambo ambalo huwa linaweza likajitokeza.
Daktari, sasa nini kifanyike kitaalamu au kisayansi ili tusije tukajikuta tuna nyati weupe tupu katika eneo la hifadhi ya Tarangire na maeneo mengine ya jirani?
Nafikiri kisayansi sio rahisi sana kwamba wakabadilika nyati wote wakawa weupe, kwa sababu kwanza hivyo vinasaba ni havijitokezi sana kama ile rangi nyeusi. Na kwa kizungu nafikiri wanaita ni recessive gene. Ni jini ambayo haina nguvu ya kujichomoza mpaka pale ambapo vinasaba vya aina mbili vinafanana.
Bado linaweza likatoa fursa kwa watu kuweza kuendelea kuona, kufanya utafiti ili kuweza kuona kwa nini labda ni mnyama yule wasio wanyama wengi katika kundi lile, lakini jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linafahamika kisayansi.
Lile kundi lingewekewa angalau nyati mmoja angewekewa kitu kama kifaa cha mawasiliano ili iwe rahisi kuona kwamba kundi liko mahala fulani. Tunatangaza kwamba nyati, njoo uone nyati sehemu fulani. Wakija pale wageni wanataka kuona ile nyati mweupe, mnaonyesha moja kwa moja muende uelekeo fulani.
Na hapa ni katika taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI ndani ya jiji la Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.